Hao wengine wanaotafuta umaarufu wa bei nafuu katikati ya shida tuwapuuze. Wako watu hapa Tanzania ni vizuri mkawafahamu kutoka vyama vya upinzani, kwa sababu kweli hatunaga watu wenye matatizo mara nyingi, ni hasa hasa kutoka vyama vya upinzani, na ningependa ifahamike hivyo. Kwa kweli hatuna shida nyingine sisi kwa maana ya kukaa pamoja kama taifa, isipokuwa watu hawa walikwenda mbele wakasema, baadhi yao, si wote, tufungiwe ndani, tuufunge mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha, jiji la Dodoma, funga. Halafu tukifungiwa ndani, nauliza mama lishe angepata chakula wapi? Maana tuko watu tunaokula katika nchi hii zaidi ya milioni 55 tunaokula kila siku, zaidi ya milioni 55 tunaokula kila siku. Ungetufungia sisi, hivi kweli serikali ingeweza kutulipa mshahara watu milioni 55 kwa muda gani? Lakini hawa ni viongozi wa vyama vya kisiasa, wapo hata leo mnawajua. Sijui mara moja mi hutaja watu hapa, lakini napenda tu niseme ninyi mnawafahamu. Wako hapa wamesema bwana tufungiwe sisi ndani. Lakini wanaposema sisi tufungiwe, si wao wabunge? Rais Magufuli na serikali ya CCM ilikuwa inaendelea kuwalipa wao mshahara. Walisahau ya kwamba wanajeuri ya kusema kwa sababu serikali ya CCM inawapa mshahara kila mwisho wa mwezi, wana milioni zao za kutosha kuweza kutuambia sie tusiokuwa na mshahara wa uhakika tunajitafutia riski wenyewe. Hatuwezi kusurvive bila kwenda kutafuta riski kwa siku. Lakini wakasisitiza tufungiwe. Hivi Zitto anaposema si tufungiwe, si ana mshahara ule milioni kadhaa? Hata akijifungia ndani atanunua vitu kwa M-Pesa na Tigo Pesa na wenzake wote. Vipi mamalishe wa Kibirizi? Vipi mamalishe wa Kigoma Ujiji akafungiwe ndani naye anapokea mshahara? Watanzania mwelewe. Akatoka ndugu Mbowe, tunamfahamu na mimi nashukuru sana kwa sababu hata wabunge wake wamelidhihirisha hilo. Yule bwana kiongozi wa kiimla, napenda kutumia Kiswahili, kiongozi wa kiimla, wale wamesoma shule ya msingi, yule ni kiongozi wa kiimla kweli kweli. Anaamua hata mustakabali wa afya ya mtu mmoja mmoja, ugonjwa jambo la mtu binafsi. Sasa Mbowe anamwambia kila mbunge wake, kuanzia leo mtakaa nyumbani. Mimi sikumshangaa Mbowe kwa sababu hata rais alipokuwa anazindua bunge awamu hii ya 5 aliwaambia simama toka nje. Wale jamaa wakasimama wakatoka nje. Na wakati mwingine akawaambia funga mdomo na plasta, wakafunga mdomo na plasta. Kwa hiyo imekuwa ni desturi yake. Kwa hata aliwaambia watu kaa nyumbani siku 14, hakuna kwenda bungeni, akijua si yeye anawalipa mshahara wa ubunge. Nachojaribu kusema, watu hawa hawana dhamira njema na Watanzania. Katikati ya beza beza zao, Rais Magufuli aliendelea kututia moyo